Yote haya nataka Janet.
Geoffrey mpenzi wangu, nilitamani kukwambia haya kwa muda mrefu sana, lakini nilikuwa naogopa. Kipindi nakutana na wewe ilikuwa nishakata tamaa ya kuishi, lakini baada ya kuonana na wewe nimepata tumaini jipya na sababu mpya ya kuishi. Geoffrey, mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Geoffrey, nimeamua kurudi zangu nyumbani kwa mama, na huko ndio nitapomalizia maisha yangu. Geoffrey, naomba unisamehe sana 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 mpenzi wangu. Ni haya tu mpenzi.
Bye.
Kaka, zamu yako kumwona daktari.
Ah, kwani nyinyi mshaenda wote? Asante.
Sawa. Karibu.
Asante.
Na unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Geoffrey Kizigo.
Karibu sana.
Asante.
Nakusikiliza bwana Geoffrey.
Ah, dokta, mimi nilikuwa na mpenzi wangu alikuwa anaitwa Janet. Sasa Janet leo amenitumia SMS kwamba ameniambia kwamba yeye ameathirika. Kwa hiyo kulingana na hilo swala nikaingia ushawishi wa kujua afya yangu kwamba mimi nimeathirika pia au nimenusurika. Kwa hiyo ndo maana niko hapa.
Sio kupima?
Hapana, sijawahi kupima.
Basi usijali. Hapa Utapata vipimo na utapata ushauri mbalimbali wa kiafya.
Asante.
Karibu ndani.
Kizigo. Ni rafiki yake. Kaka.
Mchukue mtu mpeleke ndani.
Mshike vizuri hapo.
Umesema yule ni rafiki yako?
Yes, rafiki yangu daktari.
Sawa. Rafiki yako alikuja kupima hapa.
Yes.
Kama kwa bahati mbaya amefariki.
Amefariki?
Ndio, ila alikuwa hajaathirika. Nadhani kilichomuua hofu.
Kwa hiyo hofu ndio iliyomfanya afariki na maana.
Sawa.
Okay. Asante daktari. Basi acha mimi kwanza niwasiliane na wazazi kwanza, tuangalie inakuwaje.
Sawa, fanya hivyo.
Okay, asante.
Pole sana.
Na shukrani. Shikamoo Mama Geoffrey. Mama, Geoffrey amefariki.